Usiku wa giza. Fumbo, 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 fumbo.
Karibu Mr. John.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Asante sana.
Karibu. Oh, nimekusubiri.
Pole sana, naona umekaa muda mrefu nimekuweka.
Ya, kidogo.
Karibu.
Asante. Ah, usijali, niko vizuri.
Msikilize.
Utatumia kinywaji gani au chakula gani?
Agiza tu kijana.
Labda ungene nani, labda juisi.
Okay, sawa.
Usiwe na shaka.
Iwe ya baridi.
Sawa.
Na umesomea kazi gani Mr. John?
Mimi nimesomea education, walimu. Yeah.
Ngazi gani?
Ngazi ya diploma.
Ya, hongera sana. Hongera.
Asante.
Sasa kwa nini pale mazingira yale ya kazi wakati ni mtu safi kabisa una elimu yako? Shida nini?
Ya, ni kweli kama miaka mitatu minne nyuma hivi ndio niliweza kuhitimu masomo yangu. Lakini nikawa nimeapply kazi sehemu mbalimbali, yani shule tofauti tofauti.
Yes.
Lakini bila mafanikio. Lakini kama unavyojua sisi ni binadamu, tuna familia, maisha yanatakiwa yaendelee. Kwa hiyo
Pole.
Natakiwa tutafute ugali, kwa hiyo ndio maana ulinikuta pale.
Yes, kama nilivyokujuza mwanzo, mimi namiliki shule za St. Allen. Sasa kwa CV yako hiyo, nadhani kama utaridhika na malipo, lakini kila kitu kulingana na utaratibu wa kampuni yangu, lakini pia ofisini kwangu pale, nadhani tunaweza tukafanya kazi. Na walau kwa kuanza, kama utaridhia, si vibaya hata tukianza na mshahara wa 450,000 kwa mwezi, kama utaridhia kuja kufanya kazi kwangu, na huduma nyingine pia kadri utakavyokuwa unahitaji, kwa sababu na uhitaji. Hii CV ambayo nimeitengeneza mwaka huu kwa shule yangu, natamani iwe mwakani zaidi ya. Kwa hiyo na apartment pale pia shuleni, kama utaona mazingira unayoishi labda ni mbali na kazini. Kikubwa ni nachohitaji ufanyaji wa kazi, uaminifu, kujituma. Hilo ndo jambo pekee linaweza likafanya tukapiga hatua na kuweza kufika tunapohitaji. Kwa sababu wewe ukifanya vizuri na mimi nitafanya vizuri pia, nitapokea sifa, shule yangu itasifika, na mwisho wa siku tutakuwa tunasaidia kuiokoa jamii na kuleta maendeleo kwa taifa kwa ujumla.
Mimi nifikiri bwana Mr. Barnaba.
Yes.
Sijui hata nisemaje.
Au kima kidogo cha chini mwa. Funguka kijana, maana unaweza kuwa umebeba mengi.
Ni kweli, lakini kwangu hii imekuwa kama bahati. Ni kitu ambacho nilikuwa nawishi siku zote, kwa sababu nimefanya kazi nyingi sana mjini hapa ambazo hazikuwa ndoto yangu wala sikuwa na taaluma nazo, lakini nililazimika kuzifanya kwa sababu nina familia, nina watu ambao wananizunguka kwenye jamii ambao wananitegemea mimi.
Karibu sana kijana. Nimefurahi kusikia hivyo.
Mimi
Bila shaka kwa maelezo yako kwamba hauhitaji wiki au mwezi kwenda kulifikiria hilo.
Yaani kama ingekuwa inawezekana, labda pengine muda wa kazi labda ingekuwa unaruhusu, hata sasa hivi ningekuwa niko tayari kuianza hiyo kazi, kwa sababu ni kazi ambayo ni kazi ya ndoto yangu kwa mwalimu.
Wow.
Alafu pia ni kazi ambayo nimeitafuta siku nyingi bila mafanikio.
Okay. Karibu sana basi.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Fumbo ni kama usiku wa giza. Fumbo, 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 fumbo. Fumbo ni kama usiku wa giza. Fumbo, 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 fumbo.
Pita huko wazi. Azu. Bernard. Karibuni wanangu, karibuni.
Poa. Mambo vipi?
Unyama sana mwanangu, vipi?
Poa mwenyewe.
Kama kawa, karibuni mwanangu. Azu.
Mwanangu Joni mwenyewe.
Da, mwanangu.
Mishe vipi?
Mwanangu, katika siku umetisha leo. Huyu jamaa umewezaje kumkokota mpaka amefika hapa?
Ah, brother, haikuwa poa. Alafu na kingine pia ilibidi tufanye hivyo tu mzee. Unajua kitambo sana rafiki yetu tuko ni kazini. Tia kipindi kile umetoka pale ni kwenye mazingira ambayo sio mazuri kabisa yani. Umeelewa? Shida nini kwani brother?
Unajua kweli ile ni kazi ambayo mimi tulikuwa tunaifanya pamoja.
Okay.
Sijui hata nisemaje. Lakini kwa haraka haraka mwanangu, unajua zile ni kazi za kutumia nguvu sana. Kwa kuna wakati miili yetu inachoka. Umeelewa? Kwa hiyo ilifika wakati niona kama nipumzike kidogo. Ya hivyo hakuna sababu nyingine.
Brother, uko serious?
Yeah, why not?
Kwamba ilifika kipindi ikabidi upumzike with no work, si ndio? Na una familia, unalipa kodi humu ndani, tunajua brother. Shida nini? Au kuna issue nyingine unaifanya mwenzetu afu tuambie? Tuelekezane ukweli brother. Usicheke.
Azu, sikia mwanangu. Wewe mwanangu sana unajua kuna issue nyingi mimi na wewe tunaongea. Kwa nini kuficha?
Bernard.
Mimi sina issue yoyote nafanya.
Bernard, unamuelewa?
Mimi simuelewi. Unasikia brother? Yaani kwanza da. Yaani kwanza boss mwenyewe yani anakuulizia kila siku, yani anakuulizia kinoma yani. Kwa nini Beni afiki kazini? Lakini tunashindwa tueleze vipi ili yani bosi mwenyewe afanyaje aelewe. Kwa hiyo tunakuwa tunakosa majibu. Ndio maana tukawa tumeongea na mshikaji mwanangu, mtu wenzetu leo tukamtembelee ile mwanangu, au si?
Sasa Bernard, sikia. Bosi mwanangu anaelewa kila kitu, afu mimi nilimwaga mwanangu. Kingine nani? Azu. Unajua mwanangu, hebu tuseme tu ule kweli, tusifichane mwanangu, tusifichane. Ile kazi mwanangu ni kazi ambayo inatumia nguvu nyingi. Uwezi ukasema ile kazi unaweza ukaifanya muda mrefu. Hata nyinyi mimi naamini mtafanya ile kazi, lakini itafika kipindi mtaacha mwanangu.
Okay. Hebu tufanye kama tumekuelewa, lakini iko hivi. John, mimi nakuelewa kwa kipindi kirefu sana, unaelewa eh? Na ukizingatia kama kweli umeacha kazi lazima una kazi nyingine. Lakini kwa mazingira haya brother, hauna kazi unayoifanya. Na ukiangalia hapa brother, kwanza hivi shemu iko wapi kwanza?
Kazi shemu, kazi shemu. Sasa hii anyway, it's okay, sio mwanangu, lazima najua lazima udodose, utake kujua na nini. Sikia, shemeji yako alisafiri.
Okay.
Alienda kwao, alienda maskani kwao kusalimia. Kama unavyojuaga ikishafika mwisho wa mwaka tu lazima nataka Christmas ya kale kwao. Kwao nikaona hakuna njia nyingine, nikaona tu nimruhusu aende. Ila sema timu hii ajaenda na mtoto kwa sababu mtoto anataka aendelee kusoma tuition. Kwa hivyo hapa nimebaki niko na mwanangu, nini fresh tunaisongesha.
Au si?
Yeah, why not mzee?
Sawa John, sisi tumekuelewa mwanetu. Kama umeamua mwenyewe kuacha kazi kwa hiari yako mwenyewe na maisha yako yanaenda kama hivi fresh, ila si bado tupo mwanangu. Si bado tupo, bado hatujapata gap lingine la kusema tujibanze. Si bado tupo tunalisongeza gurudumu kinyamwezi fresh. Kwa hiyo kama utakuwa unapata time unakuja kutembelea rafiki zako, sio?
Ila tu kwanza blaza. Hivi yani unajua yani kuna kitu kinanichanganya sana kwanza kichwani. Hivi unalipaje kodi ikiwa kazi kama hivyo umeacha? Au kuna kazi nyingine ambayo unaifanya sasa hivi?
Brother Bernard, mimi nadhani tumwache. Sababu ni uamuzi wake ameamua, afu isitoshe Kashatueleza kila kitu kwamba kazi ameacha kwa hiari yake na kimazingira tu lazima awe na kazi nyingine, si ndio? Si tuachane naye. Kikubwa ni mwanetu, tunajua yuko salama, ana uhai fresh, basi tunaenda.
Uhakika. Uhakika.
Nadhani sisi tuwahi kesho majukumu mengi.
Basi kama kawa.
Fresh wanangu, hamna noma. Sema nini?
Haina noma.
Ngoja niwatoe mwanangu.
Fresh.
Usijali jomba, usijali jomba.
Unajua mgeni akija kwako lazima mfukuze mwanangu.
Uhakika, uhakika, uhakika jomba.
Sana wanangu.
Oya mkali wangu. Mimi mwenzako katika hali ya kawaida huwa napenda sana kuenjoy.
Ndio. Ndio.
Hata siku nyingine natakiwa niwapigie wakali wangu tu, tunakuja hapa tunafanya mambo yetu. Jina langu linavuma kwenye mitaa.
Ndio.
Jina langu lina hadhi ya kisuperstar. Jina langu linaongeza idadi ya maadui. Wengine si wajui, wengine si watambui jina langu.
Wewe ndio maana uliacha shule huko na kipaji.
Ndio, haya mambo yote tunayajua mwanangu.
Ndio ndugu yangu.
Twende kazi mwanangu.
Ehe.
Yaani sana mwanangu. Kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe.
Ndio ndugu yangu. Ndio.
Leo umeamua kunitembelea?
Ndio. Ndio.
Kula bia. Kula bia.
Nimefika ndugu yangu.
Wangu jamani. Ujambo? Za hapa. Mbona mpweke mjukuu wangu, uko na uko peke yako? Uko na nani? Na baba. Wewe mtoto wa baba hata kusema nikamsalimia bibi, hutaki. Wewe na baba tu. Eti cheupe wangu. Hata kusema nikamsalimie bibi kweli? Au nipendi bibi yako? Sasa mbona umwambii baba nipeleke kwa bibi? Wewe ndio mjukuu wangu wa kwanza wewe. Najivunia mtoto mzuri wewe. Mjukuu wangu cheupe yani, umependeza mjukuu wangu. Umependeza sana.
Babako anakupenda eti? Alikununulia shilingi ngapi? Hmm? Sema bibi sijui bei, hata hela sijui. Eh, ndo uniambiage hivyo sasa. Unakaa kimya unaijua hela wewe? Sasa je? Hmm? Mbona unaangalia sana? Uniangalia sana. Nataka miwani. Mm. Na wewe. Na utundu wako huo miwani utapofuka macho. Hebu vaa tuone. Nikuone mjukuu wangu ulivyovaa, ulivyopendeza. Wewe utakuwa dokta eh? Mbona umependeza? Umependeza. Sasa bibi yako ningekuwa hata na simu kubwa ningekupiga picha ujione. Ulivyopendeza. Mm? Mm? Unataka nikuachie? Unataka uwe kipofu. Na bibi.
Jamani, kumbe tuna ugeni.
Eh, mwanangu.
Mama bwana. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Baba.
Salama kabisa, utokako?
Mbona umependeza sasa wapi tena? Eh?
Tulikuwa tuna mtoko kidogo na binti yangu, kuna si unajua tena nimepata kazi.
Kazi?
Ndio.
Mwanangu kweli?
Ndio nimepata kazi mama.
Oh, Mungu wangu wa mbinguni. Maombi yangu yamejibu. Mwanangu nilikuwa silali mimi ni kuomba kila siku mwanangu apate kazi ajiriwe, tumemsomesha kwa shida. Eh?
Mwenyezi Mungu amejibu maombi yako mamangu.
Nimemkuta mjukuu wangu sasa, mbona uko mpweke huko na nani? Sasa niko na baba, yuko wapi chumbani? Mtoto wa baba.
Naye mwongeaji sana mjukuu wako.
Ah, kanaongea kama nyang'anya hadi miwani na bibi yako mimi sioni.
Baraka mwanangu.
Hmm? Utakuwa kipofu.
Haya.
Eh?
Ilikuwa nimepata afu ilikuwa natakiwa leo niende kwenye interview.
Kweli mwanangu?
Kwa hiyo nikaona wewe mjiandae ni na nini niende huko.
Mwanangu kama ni hivyo ni vyema, naona hata hapa nakupotezea muda. Bora tu ukimbie mwanangu. Kama hiyo fursa imetokea.
Hapana mamangu.
Eh, mwanangu mimi nakutakia heri.
Hapana mamangu, kama umefika nani tukae tuzungumze kidogo nitaondoka kwa sababu muda bado, hata hivyo muda bado haja nini.
Muda bado. Kama muda bado sawa, nikajua umeshafika.
Muda bado. Tuna kama nusu saa hivi bado, muda bado kidogo.
Sawa mwanangu.
Tukae tuzungumze kidogo.
Sawa. Kama mjukuu wangu njoo. Ah, unaenda tena kwa aitaka aje kwako tena.
Kana bibi yako.
Ukunimisi bibi yako. Eh? Ukunimisi? Sasa je, mbona kimbilia kwa baba? Mimi ndo bibi yako mimi.
Unataka kukaa na baba tena wakati kila siku unamtaja bibi. Bibi ndio huyo kaja.
Tena sasa hivi yani inabidi tu tuendage wote. Si tuende wote? Kila kitu ndio. Wewe. Aisee, baba mzima sio kama mnavyomjuaga babako.
Hajambo baba lakini.
Yaani ni kulewa tu, yani toka asubuhi, yani ameondoka hata sielewi ameelekea wapi. Yaani babako ana matatizo sana, inabidi maombi makubwa sana.
Lakini wote mngekuja wote, unajua muda mrefu naye hatujaonana naye.
Ataelewa kama mnavyomjua babako. Amefika usiku namwambia kesho basi tuende kwa mwanao tukawaone. Akasema mimi niache kulewa, mimi nianze kwenda huko kufanya nini? Wangekuwa wagonjwa si wangepiga simu. Tungezisikia simu. Nikasema sawa.
Kwa mimi kama kawaida kwenye mambo yake.
Kama kawaida nikasema mimi ndo mlezi, ndo niliyebeba mimba miezi 9. Inabidi ninyonge mwenyewe, haina shida. Sina jinsi.
Sisi wazima kwa kweli.
Naona ni wazima, mko vizuri.
Naam.
Fumbo ni kama usiku wa giza. Fumbo, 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 fumbo. Fumbo ni kama usiku wa giza. Fumbo, fumbo, fumbo.